Kwa walionizidi umri, shikamoo. Wenzangu hamjambo. Na wale ambao nimewazidi kwa umri, guten Morgen. Sasa mimi sitorejelea sana mawazo ambayo yako kwenye vitabu vya Profesa Ngugi wa Thiong'o kwa sababu Profesa Ngugi wa Thiong'o ni mzee wa kijiji chetu. Kwa hivyo haya anayoyazungumza yapo katika huko kwetu kijijini na yamefumbatwa kwenye historia. Kuna mwasilishaji aliyenitangulia alizungumza kuhusu historia. Mimi kama unavyoona ni mwanahistoria, na tena historia ya kizamani zamani, mpaka wakati mwingine najisikia kama ni babu yangu amefufuka ndani yangu. Kwa hivyo kwetu nyumbani ni Kenya, pale kijijini kwa kina Profesa Ngugi. Hivyo nina bahati ya kusoma kazi zake katika lugha hiyo ya Gĩgĩkũyũ, hata zile ambazo na nyinyi hamjapata kuzisoma kwa sababu hazijatafsiriwa. Katika utafiti huu wangu nimeufanya kwa miaka 8, na mwaka wa tatu Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata Masters of Arts in Kiswahili Studies kupitia utafiti huu, alafu nikauendeleza na upanua katika mitazamo tofauti tofauti. Tunapozungumza kuhusu lugha za Kiafrika, nimesikiza mawasilisho mengi, kisha nikakumbuka ndoto zangu asilimia 70 hivi huwa ziko katika lugha yangu ya mama, alafu kama asilimia 25 Kiswahili, alafu na lugha zingine ambazo wakati mwingine huwa sifahamu ni katika lugha gani. Lugha hizo pia huwa za Kiafrika zinakusaidia kidini. Kwa mfano, ninapotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu huwa natumia lugha yangu ya mama na ninasikia nimewasilisha hoja zangu vizuri kabisa kushinda lugha nyingine yoyote. Tunapozungumzia ukombozi, je, ni kitu gani ambacho tunataka kukomboa? Na ili uwe na ukombozi mpaka uwe na kitu ambacho kimetawaliwa na kingine ama kimeshikana na kingine, wataka kukikomboa. Na kama anavyosema Profesa Abdilatif, mtu hakombolewi, huwa anajikomboa mwenyewe, kwa sababu ukikombolewa itakuwa fadhila na zitakuja kudaiwa. Kwa hivyo maarifa asilia ya Kiafrika nayazungumzia kama busara na hekima ya kiwango cha juu ambayo Mwafrika anaweza kutawala mazingira yake mwenyewe kutumia fikra hizo. Muono ulimwengu hapa ni world view, na ukombozi ambao ninauzungumzia si wa kisiasa, kwa sababu wa kisiasa tayari ushapatikana kimbele. Nazungumzia kuhusu juhudi za kijamii na za kiuchumi. Tunakomboa kutoka na utandawazi. Utandawazi naorejelea hapa una historia ndefu, si utandawazi kwa maana ya teknolojia na mambo ya habari na mawasiliano, una asili yake katika ukoloni mkongwe wa sasa na umetiliwa nguvu na sayansi na teknolojia. Sasa Afrika kama ninavyoonyesha hapo ina rasilimali hizi, si zote ambazo nimeweza kuonesha, na ukiangalia mgao wa Afrika katika maeneo yake tofauti tofauti, maarifa asilia itakuwa ni namna ambavyo Mwafrika amejifunza yeye mwenyewe kutumia lugha zake, kutumia utamaduni wake, namna ya kufaidi rasilimali hizi. Kwa hivyo ukienda Afrika Mashariki, East Africa, maarifa asilia ambayo utapata sana yanahusu mambo ya ukulima na ufugaji. Kwa mfano mimi Nikiwa nimezaliwa bara kama Ngugi, Profesa Ngugi, maarifa asilia ambayo nimepokea mwanzo tangu umri wangu mdogo yanahusu mambo ya ufugaji na ukulima. Nao wale ambao wamezaliwa pwani kama akina Salim, maarifa ya kwanza ambayo wameipokea ni kuhusu mambo ya uvuvi. Kwa hivyo maarifa asilia yanahusu mazingira, na yakishatawaliwa unakosa ujuzi wa kutawala mazingira hayo. Na utawala huo ulikujaje? Kupitia kongamano hili. Sote twalifahamu na nafikiri kongamano la Berlin 1884 ambalo lilichukua Afrika kama kipande cha nyama kikagawanywa pasipo na kumhusisha Mwafrika. Fikra zake za kitamaduni na ujuzi wake ukatawalwa na nchi hizo, na sasa hivi tuko katika kongamano la Bayreuth miaka 140 baadaye, yaani Afrika imetawaliwa kupitia kongamano hilo tunalijua the Berlin Conference. Alafu sasa mwaka huu wa 2024, 2024 tunataka kukomboa maarifa asilia ya Kiafrika. Sasa katika wasilisho langu najiuliza ni kitu gani hicho ambacho tunataka kukikomboa? Je, fasihi inasemaje kuhusu kitu hicho? Isiwe tu tuna fikra za ambazo ni za kujumuisha tu kwamba wote tunataka kukomboa, tunataka kukomboa na hatusemi ni kitu gani hicho ambacho tunataka kukomboa. Na nukuu hapo kuhusu mambo ya maarifa asilia, until lion learns how to write, every story will glorify the hunter. Halafu hawa ambao wameandika riwaya tatu ambazo nimezichagua wameandika na wameandika kuhusu maarifa asilia ya Kiafrika katika karne ya 21. Wa kwanza huyo Said Ahmed si mgeni hapa, amekuwa mwalimu hapa, na riwaya zingine ni kama Msimu wa Vipepeo. Wamitila amekuwa mwanafunzi hapa katika chuo hichi na amefundisha. Alafu kuna mama Profesa Clara Momanyi ambaye wengi hawamfahamu sana, lakini ukitaka kumfahamu yupo pale Profesa Timami, huyo ni saizi ya Clara Momanyi. Wameandika pamoja na usomi wao waelekea njia moja. Kwa hivyo japokuwa humfahamu Clara Momanyi, kama wataka kumsoma Leah Timami profesa, wamfahamu? Nimesema hivyo kwa sababu upande mwingine wa Hungary ninakosoma nimepata tatizo kubwa, kwa sababu wanaambia huyu Clara Momanyi hafahamiki, mbona wataka kumfanyia utafiti? Nawaambia huyu anafahamika. Sasa nikawa naogopa pengine na hata huku hafahamiki, nikawatafutia saizi yake ambaye anaonekana hapa eh. Wameandika sana kwa pamoja. Maarifa ambayo ninazungumzia nimeyagawa katika sehemu hizo. Miundo ya kijamii katika sura moja nimeangazia athari ni zipi na zimekombolewa vipi. Alafu data yangu naitoa kwenye riwaya zote tatu zinasemezana, na katika kusemezana huku kwa riwaya hizi nikafikiri kuhusu lugha ambazo tunasema pengine zitakuja nyanyaswa na Kiswahili. Mimi sioni zikiwa na mambo ya kunyanyasana lugha za tamaduni tofauti tofauti na Kiswahili. Kama lugha hizo zote zipo barani ya Afrika, zinaweza kuwa zinasemezana. Wale wa pwani wanawaambia wa bara, haya ndiyo maarifa asilia yetu, na sioni kama kuna ushindani wowote baina ya lugha hizo. Mambo mengi ambayo nimeyahakiki katika kazi hizo yamejadiliwa kwenye kongamano hili. Kwa mfano hilo la ukuzaji wa uongofu limezungumzwa na Profesa Timami alipokuwa akituambia mambo ya uzazi, kwa sababu malezi na elimu yanaanza katika uzazi. Uongofu, mtu ambaye ameongoka kwa mujibu wa makala yangu ni mtu ambaye kwa njia nyepesi kabisa anaweza kujiamrisha mema na kujikataza maovu yeye mwenyewe, alafu na akafanya hivyo kwa wenzake, akawakataza maovu na kuwaamrisha mema. Huyo mtu ameogoka. Huo ndio uongofu ambao naurejelea. Jukumu la kukuza uongofu ni la nani? Wasilisho la Profesa Momanyi lilitujibu hilo na tukaona vile ambavyo Limetelekezwa. Jukumu la wazazi kutwaliwa na vyombo vya teknohama au teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa hivi utapata wazazi wengi hawaridhishi watoto wao maarifa asilia ya Kiafrika, wawapa simu tu wacheze vibonzo na filamu ambazo ni za mauaji. Amelizungumza hilo katika riwaya yake Said Ahmed, Dunia Yao. Alafu wakija watoto wale kuwa wauaji, tunawalaumu kwamba wamefanya kosa, lakini uongofu upi ambao waliupata katika malezi yao wao? Mzazi wao alikuwa ni hivyo vibonzo vya mauaji. Hata na watoto utawapata wanacheza michezo yao ya kushindana katika kuua, na si watoto tu. Huko chuoni nakosoma, nimehudhuria mkutano mmoja wa Kenya, wakasema kuna kipindi fulani cha michezo, kuna wale wanafunzi wa degree za kwanza na wa masters. Sasa wale wa degree za kwanza wakasema kuna mchezo ambao tutaucheza, na mimi nikasema nishiriki, ndio nione wao wanacheza michezo ipi huku Ulaya. Nikapawa kadi, alafu tunaambiwa funga macho, alafu tunatangaziwa kuna mtu kafa, aha, nani ameua. Sasa nikaona michezo yote ipo inarejelea mambo ya mauaji. Sasa hivyo ndivyo maarifa asilia ya Kiafrika yamekandamizwa. Na kuna mwasilishaji alisema kuhusu mambo ya internet, mitandao, eti kwamba tusahau historia tuingie huko kwenye mitandao. Sasa kwenye mitandao watoto wote watakuja geuka wauaji na watawaua mpaka wazazi. Na kuna michezo ambayo hata nchini Kenya pana kesi moja kuhusu kijana umri wangu hivi ambaye alicheza mchezo sijui waitwa Truth or Dare na akaua familia yake kimchezo mchezo tu. Kaanza na baba, kapiga risasi mama na wengine. Na mambo hayo nimeyasikia pia Marekani, pengine waliiona kwa filamu za Marekani hivi, sijui. Haya, kufifia kwa elimu tumizi. Elimu tumizi ni elimu ambayo inahusu mazingira, yaani kama wewe ni mtaalamu wa madawa ya mitishamba, unaonekana kwamba wewe si mstaarabu. Katika riwaya ya Msimu wa Vipepeo tunaona wasomi ambao wanapuuza mambo ya dawa hizo, na katika Ukombozi tunaona pia zikija kusaidia na mengine na mengine, mpaka mambo ya asasi ya ndoa. Nikigusia hilo, kwa mfano, tumewahi jiuliza tunapopinga kwamba ni ufeministi, wanawake wa Afrika msikubali kulipiwa mahali, ni kama mnanunuliwa, tukawajaza watoto wa kike fikra zile. Je, tumewahi jiuliza kwa nini? Ni maarifa yapi yalikuwa katika ulipaji mahali kwa misingi ya maarifa asilia ya Kiafrika? Kule kijijini kwetu na kina Ngoge, maarifa hayo yalihusu hivi: unalipiwa mahali kwa nini? Ndiyo kijana ambaye anaoa, mvulana ambaye anataka kumuoa msichana wako, uwe na uhakika ni mtu mwenye bidii, ni mtu ambaye anaweza kukimu familia yake. Kama ameweza kutafuta mahali, basi ataweza kukimu familia. Ndio tusiwe na ndoa za watu ambao hawajishughulishi alafu na talaka kila wakati. Na kitu ambacho umekitolea gharama ni kitu ambacho utakitunza. Kwa hivyo si mambo ya kununua watu, ilikuwa ni mambo ya kushukuru wazazi na pia kuonyesha how responsible are you na mengine na mengine. Na kuna sehemu ambayo nimechukua data kutoka riwayani Dunia Yao. Said Ahmed anampa uwezo msimulizi katika riwaya hiyo, anasema mimi lakini najaribu sana kujikinga na ugonjwa huu, ugonjwa ahasi, ugonjwa wa kujidunisha mwenyewe kwa mwenyewe. Kwa hivyo Mwafrika anajidunisha yeye mwenyewe kwa mwenyewe, na nimesikia hata na katika jukwaa hili tumetangaza waziwazi, adui wa Mwafrika Mwafrika. Kwa hivyo Mwafrika anaanza kwa kujidunisha yeye mwenyewe. Sasa msimulizi katika Dunia Yao anasema hapana, tulikatae hilo, na nimeonesha namna ambavyo ninachanganua nukuu kama hizo. Kujipeleka ndani ya nafsi ni ufumbaji wa kijazanta unaorejelea elimu tumizi inayomfaa Mwafrika katika kuziponya akili zake. Kwa hivyo Mwafrika ni mtu mgonjwa kifikra, kwa sababu anajichukia Na anafaa kujikomboa. Akina nani wengine wanasema kuhusu hilo isipokuwa kazi za kifasihi? Ukitazama huko chini kuna AU Agenda 2063. Huo ni muungano wa Afrika na yale ambayo unakusudia Afrika iweje kufikia mwaka huo. Kuna nukuu nyingine kutoka na Kuruto inazungumzia kwamba vijana licha ya kutosahau historia wamesoma sasa, wanaweza kutengeneza programu, wanaweza kutengeneza hata na maroboti kama wengine, lakini wakitengeneza Waafrika wanasema hapana, hii haifai, imetoka wapi hii? Wewe huna maarifa hayo. Kwa hivyo Mwafrika aanze kupenda mambo yake. Mambo ya malezi, watoto walikuwa kama kondoo waliokosa wachungaji, walezi waliacha majukumu ya kuwalea wakaingia kwenye mbio za kuisaka harufu ya nta. Harufu ya nta ni utandawazi kwa mfano, ambapo sasa watoto wote wamepawa simu ziwafundishe. Si kwamba nakashifu utandawazi, ni mwelekeo tu wa makala yangu kwamba nimeamua tu kuchunguza athari hasi mwanzo. Zipo chanya, kwa sababu na mimi ni utandawazi umenipeperusha mpaka nikafika hapa eh. Na mifano mingine mingi ambayo imezungumzia mambo hayo, na miundo ya kiuchumi nimeangazia mambo hayo ambayo tayari yamekwisha elezwa hapa kuhusu mambo ya uharibifu wa mazingira. Riwaya hizi zinachangia data zote tatu kwa pamoja, japokuwa sehemu zingine utapata kuna riwaya moja ina data nyingi kushinda nyingine katika baadhi ya mambo. La sanaa limezungumziwa, yani mambo mengi yaliwasilishwa vizuri sana hapa na katika mitazamo mbalimbali, ambapo utunzi sasa wa nyimbo hata zile ambazo zimetafitiwa na wazee wetu kama taarab, sasa hivi ukienda kutafiti taarab hakuna taarab tena, kwa sababu maarifa hayo ambayo yalizunguka utunzi wa nyimbo hizo yameathirika. Kuna nukuu moja hapo ambayo nataka kumalizia nayo kutoka kwa Dunia Yao, ukombozi wa maarifa asilia ya Kiafrika. Kweli utafanikiwa ama tunakuja hapa tu kutangaza mambo ya kibwegebwege ambayo hayatawezekana ama hayatawahi fanikiwa? Dunia Yao wanasemaje kuhusu hilo? Hivi sasa mathalan najiuliza kemkem, kwa nini kwa mfano mtu asiweze kukataa jambo asilolitaka? Kwa nini mtu asiwe na maoni huru juu ya mwenendo wa maisha yake na maisha ya walio karibu naye? Kwa nini mtu mwingine awe na haki ya kuharibu maisha yangu na ukoo wangu? Kwa nini mimi niwe kila siku mwenye hatia? Kwa nini mimi tu ndiye mwenda wazimu? Kwa hivyo Mwafrika pia anafaa kujiuliza, kwa nini katika mambo yote haya mimi ndiye mwenda wazimu, mimi ndiye mwenye hatia? Kwa sababu mpaka tumesema Mwafrika anahitaji kujikomboa, kisha papo hapo tunasema adui wa Mwafrika Mwafrika. Kwa hivyo Mwafrika ni kama wazimu wazimu hivi, kwa sababu anahitaji kujikomboa na tena yeye ndiye adui wa Mwafrika. Mambo kama hayo yanafaa tuyakomeshe ndio ukombozi ufanikiwe. Na nafikiri nitahitimishia hapo.
Vizuri sana. Na katika moja ya kulinda na kuenzi ni umesema nani asilia, ndio ni moja pia ya kuandika, kwa mfano vitabu vya watoto ambavyo ninaandika ili kuweka kutoka fasihi simulizi kwenda fasihi andishi.
Maarifa asilia.
Lakini mimi nilikuwa nina swali kwa jinsi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano Afrika sasa hivi unakuta kuna mafuriko sasa hivi tunavyoongea, unakuta watu wanaondolewa, kwa mfano Tanzania, unakuta Wamasai kwa mfano wanaondolewa katika maeneo yao wanapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu zozote zile, ziwe za kisiasa, ziwe za kiuchumi na kadhalika. Sasa mimi swali langu ni hili, labda mtu ataweza kulijibu au swali kwa wote sote hapa, tutafanyaje ili kuweza kuzienzi na kulinda hizi asilia zetu ili zisipotee?
Kwa sababu tunaondoka, muda utafika tutaondoka. Tutazilindaje hizi sasa? Ndio tutaendelea kufanya fasihi andishi, lakini kuna huu utandawazi sasa, au unapong'ang'ania, unapoenzi, unapothamini vitu vyetu asilia, unaitwa mshamba au wewe uko nyuma kimaendeleo, kifikra. Tutajikomboa vipi hapa?
Bora mpi kabisa.
Labda niulize swali, unaweza ukaamua usilijibu. Kwa mfano kuna masuala ya kiimani ya kidini, masuala ya kiimani ya kidini, watu kutoka kwenye, kuna Ukristo, kuna Uislamu. Na tunaongelea kusema kwamba wametuletea dini za Kikristo na nini, lakini nachokiona kuna harakati za kwa Afrika, kuna harakati za kutoa watu kwenye dini za asili na kuleta kwenye Ukristo. Na Ulaya sijui, nafikiri huko wanatoka kwenye dini za Ukristo wanarudi kwingine. Naona kama kuna kabisa wamishonari walikuja wakatuletea, lakini sasa naona kama sisi tutakuja huko Ulaya tukawarudisha kwenye Ukristo waliotuletea. Naona kama vijana wengi waende kanisani. Una mawazo gani? Je, nako kunahitaji ukombozi, ukombozi wa kidini, kuwe na harakati za kuwatoa watu kwenye dini zao turudi kule nyuma? Upande wangu nachokiona ni kwamba tunatakiwa tu balance. Kuna vitu vingine vilitoka huku lakini pia vilitusaidia, sababu ukiangalia mafundisho hizi dini tofauti kidogo, hizi dini za asili ambazo zina uchawi na watu kurogana nini, tunaona zina athari kubwa zaidi. Kwa kuna vitu vingine tuliletewa lakini vilitusaidia pia, ingawa si huwa hatuwezi kukiri, lakini kuna ukweli, kwa sababu najua ukija huku nao wana jinsi wanavyoongelea historia, ukienda Afrika kuna jinsi wanavyoongelea wa huko. Kwa hiyo kila mmoja inategemea yuko wapi. Kwa hiyo nitaka kujua msimamo wako, je, turudi kwenye zile dini za asili au tuendelee na dini za wenzetu walizotuletea?
Kuna ya mwisho.
Hili swala si lazima ulijibu, nafikiri ni maoni tu kwako wewe na waliotangulia. Tukiangalia mada ya kongamano hili, decolonizing the mind ama decolonialism, si mwanzo, si geni. Tumekumbushwa SOAS ilienda mpaka ikawa haitambulikani tena, imerudi tena, ni vizuri. Sasa swala langu ni kwamba what is next? Tukifaulu lugha, tukifaulu hiki na kile, what is next? Nauliza hivi kwa sababu juzi nilisoma kwenye mitandao ya jamii kwamba in America wa Nigeria wako na makanisa karibu 1,000 ama Uingereza. Wahindi na Wapakistani wana biashara karibu 2,000. Kisha hawa wa Nigeria kwenda kanisani kumwomba Mungu awapatie pesa. Asante.
Muda mchache uliopita watazamaji wetu watakuwa wameangalia hapa wasilisho lako ambalo uliliwasilisha, na watakuwa bila shaka wana maswali mengi wakipenda kukuuliza nje ya wasilisho lako lile. Na mimi la mwanzo kabisa ambalo nitakuuliza ni kwamba kipi ambacho ilikusukuma kufanya utafiti wako juu ya maarifa asilia ya Kiafrika? Nini kwanza hasa ya maarifa asilia ya Kiafrika ambayo unazungumzia?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Ni swali ambalo huwa linaibuka mara nyingi kwa sababu ni jambo ambalo linaonekana la kizamani zamani, japokuwa mimi umri wangu si wa zamani sana. Sasa katika kusoma kwangu nimekuja kuona kila kitu ambacho kinazungumzwa ni namna ambavyo Mwafrika atasaidiwa, namna ambavyo Mwafrika yuko nyuma, mpaka kikachochea fikra zangu kujiuliza, je, na huyu Mwafrika kabla atangamane na ulimwengu mwingine wa nje ya Afrika alikuwa yuwaendeshaje maisha yake? Sasa nikataka kujua je, alikuwa na namna zake za kuyadhibiti na kuyatawala mazingira yake mwenyewe? Na hicho ndicho ninachokirejelea kama maarifa asilia ya Kiafrika. Mwafrika alikuwa na yaendeshaje mazingira yake? Manake tunasoma katika historia kwamba asili ya binadamu wa mwanzo ulimwenguni ni barani Afrika, na baadhi ya mambo ambayo yamefanywa Afrika ya zamani kabla ya kuingiliwa na wageni, kwa mfano zile piramidi za zile pia za Giza kule nchini Misri ni uvumbuzi ambao haujapata kuonekana mwingine wa aina yake duniani. Je, Waafrika hawa inawezekana kuwa walikuwa na maarifa yao ambayo ni asili ya kuitawala mazingira yao? Hicho ndicho kilicho nichochea na kuchukizwa na kuona kwamba Mwafrika hana chake. Siku zote twasoma kwamba uvumbuzi, maarifa yote yanaanza Ulaya, hasa Ulaya Magharibi na Asia na kwingine, lakini Mwafrika ni mtu wa kuiga na kuombaomba. Sasa nikataka kujua, je, ana chake? Naam.
Mwingine anaweza kusema, Arthur, ndugu yangu, kwamba umeanza utafiti wako katika chimbuko la hasira, hasira ya kujiona kwamba kama Mwafrika huna nafasi katika ulimwengu huu, unatafuta nafasi yako.
Tukisema kwamba utafiti huo umeanza kwenye hasira, tutakuwa tunakosea kwa sababu kuna ile jazba ambayo huwa inampanda mtu akitaka kujua kitu. Hatuwezi kabisa kabisa kuita hasira, na hivyo ndivyo imekuwa katika mambo ya kutafiti masuala ya Mwafrika. Siku zote anyamazishwa na hilo hilo la kuambiwa kwamba utafiti wako waelekea kwenye hisia za hasira, lakini si hivyo, ni katika kutaka kujielewa, na pengine hisia hizo zinatokana na ule undani wa hamu ya kutaka kujua, lakini si hasira, ni jazba za kutaka kujielewa.
Naam. Asante, nimependa ulivyotofautisha baina ya hasira na jazba, au pengine tuite hamasa pia, hamasa ya kutaka kujua mambo mengi yaliyofichikana. Na sasa tuje katika maarifa yenyewe ya asilia ya Kiafrika, na unasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanakupa tabu kichwani ni kujiuliza, kwa mfano piramidi za Misri ambazo zimejengwa zaidi ya miaka, tukichukua hesabu ya kibiblia tunaambiwa kwa hivyo ni zaidi ya miaka 5,000 iliyopita nyuma, maanake baina ya wakati wa Farao Firauna na wakati wa Yesu au Mtume Isa tunavyomuita sisi Waislamu, pana kipindi kirefu, na baada ya hapo mpaka enzi zetu sisi pana kipindi kirefu pia.
Naam.
Kwa hivyo ni miaka mingi zaidi ya 5,000 pengine imepita nyuma. Tunaambiwa pia piramidi kama hizi ziko upande mwingine pia wa Amerika Kusini, lakini zote zinaelekezwa chimbuko lake kwa watu wale wale wenyewe, watu weusi wa Afrika ambao wamejenga piramidi hizo. Na pia kama ambavyo umetaja katika baadhi ya mifano kwingineko kwamba kuna mambo mengine yametokezea katika ulimwengu wa Afrika, Timbuktu, vyuo vikuu vya mwanzo kabisa vilivyojengwa ulimwenguni, Morocco, wapi kwetu si Afrika Mashariki pia naambiwa kwamba ndiko chimbuko bonde la ufa la mwanadamu kwa wale ambao wanaamini juu ya kinachoitwa evolution. Alikoanzia safari yake mpaka kwa binadamu ambaye tunaye hivi leo na kadha wa kadha. Yote haya yanakufanya kwamba uone kwamba mwanadamu chimbuko lake ni Afrika, kwa hiyo maendeleo pia chimbuko lake ni Afrika. Unadhani kwamba wapi sasa hamasa na jazba hii ya maendeleo ya kusonga mbele kama wanadamu ya jamii ya Kiafrika ilianza kupotea kiasi ya kwamba leo hii tunajitafuta upya zaidi pengine ya miaka 5,000 au 10,000 baadaye?
Asante sana kwa swali hilo. Mwanzo, Mwafrika katika umbile lake ni mpenda kukaribisha wageni na kuwatunza na alichonacho. Kwa hivyo Waafrika wameanza ukuruba ama urafiki na wageni kutoka nje, wakaja kwa mfano Waarabu na Wareno kwa mfano mwanzo wakaja Wareno wakatawala Mwafrika. Mwafrika huyo huyo akamwalika Mwarabu akaja kusaidia katika kukomboa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo Mwafrika ana historia ya kukaribisha wageni. Sasa katika wasilisho langu nilizungumzia kongamano la mwaka 1884 ile la Berlin nchini Ujerumani, ambalo nilionyesha katika wasilisho langu namna ambavyo liligawa bara Afrika pasipo kumhusisha Mwafrika mwenyewe. Kwa hivyo Mwafrika akamkaribisha yule mgeni pasipo kujua anakuja kuitoa ardhi yake. Sasa kuanzia hapo ndipo Mwafrika akaanza kuaminishwa hana chake, kwamba ni mjinga, na ndio aweze kuishi mpaka ategemee fikra ambazo zimetoka kwingine. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalitumika kutekeleza hilo. Mwanzo ni utawala wa kikoloni, kuna na dini ilitumika kumfanya Mwafrika Kuchukia hata na mababu zake, ambapo ukipatikana wewe wakumbuka kuhusu mababu zako wale ancestors, naambiwa kwamba wewe ni mshenzi ambaye hajaendelea, lakini unaaminishwa unafaa ukumbuke mitume wa kutoka kwingine, na sehemu za ibada za Mwafrika zikachukuliwa kama ni ibada zisizofaa. Ikaja na elimu, akaaminishwa ndio uwe na maendeleo mpaka uachane na kilicho chako na ukumbatie cha mwenzako. Kwa hivyo, na jambo lililochangia katika hili ni rasilimali ambazo Afrika imejaliwa na Mwenyezi Mungu, ambapo asilimia kama 70 hivi ya rasilimali ambazo zinahitajika na ulimwengu wote zipo barani Afrika. Lakini Mwafrika ni ombaomba, hana chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametiwa katika hali hiyo, lakini hiyo sio hali ya Mwafrika. Na katika kulichanganua hilo nikaingia kwenye fasihi, kwa sababu fasihi huwa inaakisi maisha yalivyo, yanavyotakiwa kuwa au yasivyotakiwa kuwa. Na utapata katika kazi za kifasihi hasa za karne ya 21 ambapo Mwafrika amepata uamsho kwamba anafaa kujiamini, fasihi yake inaakisi mambo hayo kwamba Mwafrika si muombaji, Mwafrika ana lake, na akijiamini yeye ndiye ambaye anafaa kuwa akiutawala ulimwengu, si kutawaliwa.
Naam, naam. Kwa hivyo ni sahihi kusema ndugu yangu Arthur kwamba utafiti wako kwa hivyo panapohusika usuli huanzi mbali zaidi ya karne ya 19, maanake ndipo ambapo walianza kuja wazungu na baadaye Waarabu katika upo Afrika, kwani Afrika Mashariki kama watawala nakusudia. Bila shaka mafungamano ya Afrika Mashariki na ulimwengu mwingine wote wa Arabuni na hata Ulaya yalikuwepo hata kabla ya karne ya 19, lakini kama watawala walianza kuja katika karne ya 19. Kwa hivyo kwenye usuli unarudi tu mpaka karne ya 19, lakini kwenye kusonga mbele hasa unachukua fasihi ya Kiswahili kuangalia vipi inayozungumzia maarifa asili ya Kiafrika na namna ambavyo maarifa asili yanaweza kutumia kumkomboa Mwafrika. Niko sahihi nikisema hivi?
Uko sahihi kabisa, kwa sababu hata utandawazi ambao nauzungumzia katika utafiti wangu ni utandawazi ambao una historia ndefu, historia yake ikiwa ni baina ya karne ya 19 mpaka karne ya sasa, kwamba utandawazi ni unahusisha ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na mfumuko wa habari na teknolojia ya habari na mawasiliano, kwamba ni kitu hicho hicho kimoja kinachokusudia kumtawala Mwafrika, lakini kimekuwa kikibadilisha umbo baina ya karne ya 19 na karne ya 21. Iitwa ukoloni, ukoloni mamboleo, utandawazi, lakini ni kitu hicho hicho kimoja cha kumdunisha Mwafrika na kumfanya ajichukie na kutojiamini.
Naam.
Jua mtu akikosa kujiamini maishani, hicho ndicho kitu ambacho kinakuweka katika maweko ya chini kabisa kama binadamu.
Naam. Upi baada kabla sija katika mifano ya riwaya ambazo umechagua au za fasihi ambazo umechagua katika kuelezea fikra yako hii, nataka niulize swala moja, ni kwamba wapi pana mpaka ambao unauona ndugu yangu Arthur baina ya kile ambacho kinaitwa mila potofu na maarifa au hekima asilia za Kiafrika?
Mwanzo ndio tuzungumzie hizo mila potofu mpaka tujue nani kazipa hiyo anwani ya kuwa potofu, nani kabaini kwamba ni potofu, kwa sababu mila ni kitu ambacho huwa kinabadilika kutegemea wakati. Nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, katika mila ya ulipaji mahari ambayo nilizungumzia kwenye wasilisho langu, kwamba utakuja ambiwa hii ni mila iliyopitwa na wakati, ni mila potofu. Lakini ukiangalia katika maarifa asilia ya Kiafrika, mila ile si mila potofu, ni mila ambayo ilikusudia kupima uwajibikaji. Ukiingia katika mambo ambazo dini imezungumziwa sana katika mambo hayo ya mila potofu, mizimu ya mababu na manyanya zetu Afrika, tunaambiwa kwamba ni mila potofu kuwahusisha katika ibada zetu.
Papo hapo tunapata kwamba tuna mizimu, mababu na nyanya wa kutoka nje ya Afrika. Kwa mfano katika dini ya Ukristo utapata tunaabudu Mungu wa mizimu ya mitume ambao ni Wakristo ama na Waislamu, na mitume wale utapata hatuna uhusiano wa moja kwa moja na wao. Kwa hivyo unalazimishiwa kwamba kila kilicho chako ni potofu na cha kuiga kutoka kwa wengine ni kizuri ama kinafaa kukumbatiwa. Mila za Mwafrika zilikuwa zinahusiana na namna ya kutawala mazingira yake. Ukiangalia kama mahusiano ya kinasaba Mwafrika, uhusiano wa kifamilia hauishii katika mambo ya baba, watoto na mama, unashirikisha mpaka na nasaba pana, mpaka na wajomba na shangazi, na wakati mwingine hata na majirani wanakuwa familia moja. Lakini wanaotuambia kwamba hiyo ni mila potofu, utapata wao sasa hivi wako mbioni wakijaribu kuokoa taasisi yao ya familia. Jambo lile kwa mfano la mila ya kula pamoja, hakikisha kwamba mmebaini nani mgonjwa, nani hana chakula, nani hana kinywaji. Kwa hivyo jamii itaishi kwa uzuri. Na mila hizo zimekuja sana kupawa mada hiyo ya kuwa potofu na wanaojihusisha na mambo ya uchumi wa capitalism, ambao wanataka kuwa na maisha ya ubinafsi badala ya ule umoja na ushirikiano. Kwangu mimi hakuna mila ambayo ni potofu, kwa sababu hata na utamaduni wa Mwafrika umekuwa ukibadilisha mila hiyo ili kukumbatia maendeleo ambayo yanapatikana katika jamii. Uchochezi tu wa kutaka tufikie kichwa chetu, hamna cha mila potofu. Ama ulikuwa unarejelea mila zipi kama mila potofu?
Naam, vizuri umesema kwamba mila zina tabia ya kukua na kubadilika kwa mujibu wa matakwa ya jamii, ya mabadiliko ambayo jamii inaikumba, na pengine kile ambacho leo kingeitwa kwamba ni mila potofu wangeachiwa wenyewe Afrika bila ya kuingiliwa na wageni, wangekuwa wameshakibadilisha zamani. Lakini hapa nitapiga mfano ambapo vimeendelea kuwapo mpaka hivi leo bado. Mila kwa mfano ya kufanyia tohara wanawake, kwa mfano mojawapo hiyo, au katika baadhi ya jamii ambapo umezungumza kuhusu swala la mahari, hasa katika jamii zetu, lakini mahari pia yana tafsiri mbalimbali kwa mujibu wa pahala penyewe palipo ilipo. Kwa mfano katika jamii ambazo ni za wafugaji, utoaji wa mahari unashirikisha mali kubwa kabisa, ng'ombe wengi au wanyama wengi, au pengine pia utoaji wa mahari pia unalingana pia na aina ya rangi ambayo mwanamke anayo mwilini mwake. Kama mwanamke mweupe mweupe kidogo hivi, ng'ombe wanakuwa ni wengi wanaotolewa na vitu kama hivyo na mambo kama hayo ambayo ndani yake unakuta kwamba sijui Arthur katika karne hii kwamba utaita kwamba ni sahihi.
Itakuwa ni sahihi kwa sababu mahali yenyewe kama unavyosema katika jamii za wafugaji nashirikisha mali kubwa ya wanyama kwa mfano, ni kwa sababu katika jamii hizo mali hiyo ipo, na kinachozingatiwa zaidi hapa si ukubwa au udogo wa mali, ni uwajibikaji katika jamii. Kama uchumi wa jamii hiyo unahusu ufugaji, basi inatarajiwa anayetaka kuoa na ana uwajibikaji, basi ana mali hiyo. Na jamii hizi zina taratibu zake nzuri tu za kujua nani atoe mahali kiasi fulani, na mtu hadaiwi kile ambacho hana. Tuingie kwa mfano katika utamaduni, kwa mfano wa kuwa na wake zaidi ya mmoja, na hapa ndipo utapata tamaduni nyingi za Mwafrika zina ukuruba wa karibu na Uislamu, kwa sababu Uislamu una liheshimu hilo. Tuchukue kwa mfano wanaosema hiyo ni mila potofu kuwa na mke zaidi ya mmoja, wao ndio bado wanakwambia hili la kuwa na mke zaidi ya mmoja ni la kizamani zamani, limepitwa na wakati, ni potofu. Lakini wakulazimishia ndoa za jinsia moja na kukwambia hilo ni la kisasa. Je, katika tathmini yako lipi sasa ni mila potofu baina ya ndoa za jinsia moja na ndoa ambazo zinahusisha zaidi ya mke mmoja? Kwa hivyo utaona unaambiwa hiki chako kibaya na unaletewa kingine kibaya zaidi, kwa mtazamo wa maarifa asilia ambao unakataza masuala kama.
Naam.
Haya, tuje sasa Arthur katika mifano ya kazi za fasihi ambazo umezichagua kwamba ni marejeleo ya utafiti wako kuona kwamba vipi fasihi ya Kiafrika hasa iliyoandikwa kwa Kiswahili inaweza kukomboa fikra za Mwafrika, fikra za kikoloni ambazo zimezamishwa katika, kwa mujibu wa maelezo yako, zimezamishwa katika akili yake zikamfanya sasa yeye ndiye ajitambulishe na fikra hizo badala ya fikra halisi au maarifa halisi ya Kiafrika. Tuje katika mifano ya kazi zako ambazo umezichagua na zinaeleza nini kujenga hoja yako.
Nashukuru sana. Mwanzo nimechagua riwaya kwa sababu riwaya ndio kazi za kifasihi ambazo huwa zinaweza kueleza kwa mapana na zinaweza kuingia katika masuala kadhaa yanayohusu jambo fulani. Nimeteua riwaya ambazo zimeandikwa na Profesa Nia Yao, Profesa Said Ahmed Mohamed, Msimu wa Vipepeo, Profesa Wamitila na Nakuruto, Profesa Clara Momanyi. Nimewateua waandishi hawa kwa sababu ukisoma historia yao ni wamesafiri kote kote duniani, wameona na wameweza kulinganisha yale yanayohusu Uafrika na nje ya Afrika. Riwaya hizi mwanzo zinamkejeli Mwafrika, zinatoa mifano ya kumkejeli Mwafrika kwa kuyakumbatia kipofupofu yanayotoka nje na kuyadharau yaliyo yake. Riwaya hizi sikutaka kujihusisha na mtazamo wake kuhusu siasa. Kwa hivyo niligawa kazi yangu katika miundo ya kiuchumi na miundo ya kijamii, social structures na economic structures. Sasa katika mambo hayo zimezungumzia kwa mfano malezi, Mwafrika amleaje mtoto wake na elimu tumizi. Utapata kuna mfano, kuna nadharia ambazo tunazisoma kikasuku kasuku katika elimu barani ya Afrika na hazitufai katika mazingira yetu. Nichukue kwa mfano, kuna mfano wa usomaji wa kikasuku wa kuzungumzia kuhusu mambo ya nuclear energy, mambo ya mengine ambayo ni zaidi ya mahitaji yetu ya kila siku. Mwafrika ambaye maji safi nyumbani, hana maji safi ya kutumia nyumbani, asoma nadharia kuhusu nuclear energy na kutukuza kwamba hiyo ndio elimu ambayo inafaa, elimu ambayo anang'ang'ania kuwa na karatasi pasipokuwa na maarifa, kuwa na vyeti. Papo hapo kwenye elimu utapata vijana wanashiriki katika michezo ya uuaji, yaani mnashindana kuua. Lakini ukiangalia katika masimulizi ya maarifa asilia ya Kiafrika yalikuwa yanahusiana, kila masimulizi yanahusiana na mazingira ambapo mtu anakulia. Ukija katika mambo ya utunzaji wa wazazi, riwaya hizi zinakejeli kwa mfano namna ambavyo wazazi wanatelekezwa katika makao ya wazee. Mfano, mzazi akizeeka, ukiwa barani Afrika tumeanza kuiga ule mfano wa kuwa na mahali pa kuwaweka wazee, lakini uigaji wetu ni uigaji ambao bado hujafikia vile viwango. Wale wazee wanatesekea kule na wanatulaani. Kwa upande mwingine, riwaya hizi zinajaribu kuonyesha tukomboe vipi kwa mambo kama hayo. Zinaonyesha namna ambavyo ukikaa na wale wazazi nyumbani wakitangamana na wajukuu wao, wao ndio visima vya maarifa asilia ya Kiafrika. Watawasimulia, watawahadithia wajukuu wao na watoto wao kuhusu maarifa haya, kwa sababu mengi hayajaandikwa, yako kwenye kumbukumbu za wale wazee. Sasa ukiingia katika jukumu la malezi, limeachiwa vyombo vya habari. Wazazi hawatangamani tena na watoto wao. Na katika ukombozi, si kwamba utafiti wangu unapendekeza tuache kabisa kabisa mambo ya utandawazi, lakini unapendekeza tuhusishe utandawazi katika kurithishana maarifa asilia ya Kiafrika. Kwa mfano, katika riwaya ya Msimu wa Vipepeo, pana mzazi mmoja ambaye anatumia teknolojia ya habari na mawasiliano kumsimulia hadithi mtoto wake ambaye wameachana kimasafa. Ukija katika mifumo ya kiuchumi, Mwafrika ana ardhi yenye Rutuba, ana ardhi nzuri, mvua ya kutegemewa, lakini anafuata mkumbo katika uzalishaji. Yeye yuang'ang'ania kuzalisha mazao ambayo soko ya kilimwengu atapata pesa. Alafu Mwafrika huyo huyo akishapanda mimea ambayo si ya asili, si ya kumpa chakula, ni ya kuzalisha tu pesa, kwa mkono mwingine anageuka kuwa ombaomba wa kuomba misaada ya chakula, na wakati yeye misimu yote inamwezesha kupanda chakula cha kujikimu. Na riwaya hizi, kwa mfano Msimu wa Vipepeo inakejeli Mwafrika anapoomba msaada. Kuna kisa kimoja analetewa chakula cha mbwa kutoka Ulaya, akila kinakuja kuwaharibikia wenyeji, wanalazwa hospitalini. Tena na hizo hospitali wana madawa ya kutibu kwenye mazingira asili, lakini hawayaamini. Kwa hivyo watu wanafariki wakitegemea msaada wa matibabu kutoka nje. Sasa waandishi wanapomweka Mwafrika katika hali kama ile, inamuonyesha kwamba chako hapa ambacho ni cha maana zaidi na kinaweza kufaa kuliko kuiga, na hatari zaidi ni uigaji ambao haujakamilika. Kwa hivyo badala ya kufuata mkumbo tu katika uzalishaji, kwa nini mwanzo tuzalishe chakula ndio tuzalishe mazao ya kuuza? Na inakuwa ni kinaya zaidi ambapo Mwafrika analima pamba, anapata malipo duni, alafu ana bidhaa hizo zinachukuliwa, pamba yenyewe inachukuliwa mpaka kwenye viwanda, alafu huko viwandani yatengeneza nguo zinavaliwa na watengeneza nguo, wakishazichoka ndio wazituma kwa Mwafrika akazivae. Huko Kenya twazirejelea kama mitumba.
Mitumba.
Sasa mitumba na sasa yule Mwafrika anafaa kujiuliza kwa nini awe yeye ndiye mlimaji pamba na nguo anavaa wakishazichoka wengine. Vivyo hivyo ukiangalia katika masuala ya uvutaji sigara kwa mfano, utapata katika nchi zilizoendelea hasa zile ambazo zilitawala Mwafrika kuna uvutaji wa sigara wa kiwango kikubwa, lakini tubako yenyewe yalimwa Afrika na wale wavutaji sigara wa viwandani kule wale ambao walitawala Mwafrika, sigara zenyewe haziwaletei maradhi kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na Mwafrika yule mlima pamba. Katika riwaya hizi inaonekana ni kwamba quality ya tubako ambayo wanaivuta wa Afrika ni ile ya kiwango cha chini. Kwa hivyo ikiwa imetiwa katika gredi ya kwanza, ya pili, ya tano, Mwafrika avuta tubako atumia tubako ya gredi kama ya tano hivi, hali yeye ndiye mkulima. Alafu huyu huyu anayehakikisha kwamba matumizi ya bidhaa duni kwa Mwafrika zikimletea maradhi, anamtengenezea dawa. Kwa hivyo utaona ni mchezo ambao unachezwa na mchezaji mkuu ni Mwafrika mwenyewe, kwa sababu ndiye anaruhusu mambo haya. Mwanzo hana lishe bora, sababu wamegeuza ardhi yake kuzalisha mazao ambayo yanatambulika na ya pesa, biashara.
biashara
Kwa hivyo hana chakula cha kutosha, hana lishe bora, alafu na katika hayo anayoyazalisha anatumia kilicho duni katika mazao hayo. Akipata maradhi anauziwa dawa, na dawa zake zote hazitaki za asili.
Naam. Kwa hakika kile wanachoita wataalamu wa uchumi, mduara wa papo kwa papo unazunguka pale kwa pale, manake hakuna kutoka ndani yake.
Naam.
Hili lisababisha hili, lisababisha hili, lisababisha ile. Wasema kwamba we produce what we don't consume and consume what we don't produce.
Naam.
Twazalisha ambavyo hatuvitumii, tunatumia ambavyo hatuvizalishi katika hali kama hiyo. Sasa njia ya kutoka ipo wapi unavyodhani? Ikiwa hii ndio hali halisi ilivyo, labda itakuwa swali la mwisho kumalizia mazungumzo yetu haya. Njia ya kutoka ipo wapi? Najua kazi yako ni kutafiti, pengine mtafiti hana jukumu wakati mwingine la kutoa suluhisho, ana jukumu la kueleza hali halisi ilivyo.
Naam.
Lakini baada ya utafiti wako na kazi ambazo umesoma hizi, je, waandishi wetu wa fasihi ya Kiafrika nao je, wanajaribu kutueleza suluhisho lililopo? Wanajaribu kutuonyesha njia ya kutoka, au na wao pia wanafanya jukumu lao la kutuelezea alafu tuambia ni juu yenu wenyewe Kuamua vipi mtoe katika mkwamo ambao mmekwama?
Njia ya kutoka ipo na kazi hizo zinapendekeza, na njia za kutoka zinaenda sambamba na njia ambazo zimeonyeshwa katika ukandamizaji. Waandishi hawa wanatukumbusha kupitia wasimulizi katika riwaya hizo, wanatukumbusha namna ambavyo Mwafrika aliweza kubaini amenyanyaswa katika ukoloni mkongwe, akaungana na kuuondosha ule ukoloni mkongwe. Vivyo hivyo katika karne ya 21 Mwafrika anatakiwa autumie utandawazi kwa mfano katika kuridhishana maarifa yake asilia. Na ukiangalia kuna mwamko mpya katika Afrika, katika mitandao ya kijamii utapata zile fikra za maarifa asilia hasa miaka ya hivi karibuni yameanza kurithishwa kupitia kwa mitandao ya kijamii. Watu wameanza kukumbushana kuhusu nyimbo za zamani na kuuliza maswali kuhusu hiki ambacho wameambiwa ni potofu. Na kwa sababu Mwafrika sasa katika dunia ya sasa amesafiri sana, ameingiliana na mataifa mengine, wamegundua Afrika yuko sasa katika kipindi cha uamsho. Ukiangalia na hata na dunia upande mwingine, kwa mfano nchini Russia utamuona kiongozi wa nchi ile ameanza pia kushirikiana na Waafrika katika uamsho. Kwa mfano mambo ya dini, ameanza kusema na hizi dini ambazo tunazitukuza duniani kote zina asili yake katika Afrika. Kwa hivyo nafikiri ni kipindi ambacho Mwafrika ameanza kupata uamsho. Ukiangalia na hata na mambo ya kilimo na ufugaji, Mwafrika ameanza kurejea katika ukulima wa mambo ambayo yanahusiana na ardhi yake. Kama na hivyo nilivyosema katika mambo ya masimulizi, na elimu yetu imeanza kukumbatia maarifa hayo. Kwa mfano nchini Kenya kuna pendekezo ambalo limeanza kufanyiwa kazi. Watoto wameacha kufundishwa mambo ambayo ni nje ya mazingira yao kabisa kabisa, na mpaka lugha za asili zinapendekezwa kuwe na somo kila wiki kuhusu lugha ya asili katika eneo fulani ambayo inahusiana na mazingira ya Mwafrika. Kwa hivyo zinapendekeza namna ambavyo tutashirikisha utandawazi katika.
Nataka unipe sentence yako ya mwisho kabisa kabla hatujafuma kitu dakika mbili hapa, lakini nilikuwa nataka kauli labda kutoka upande wako Arthur, wakati unaendelea na utafiti wako na wakati unatafuta masuluhisho ya maswali ambayo tunayo kama Waafrika wa leo ambao tumerithi, kwa hakika tukiri, tumerithi ukoloni katika tawala zetu, ukoloni pia katika vichwa vyetu, katika akili zetu, namna ambavyo sisi wenyewe tumekoloniwa na tumejikolonisha kama anavyozungumza Profesa Aldin Mutembei na wenzake kwamba kuna kujikolonisha miongoni mwetu na ni sehemu kubwa ya maisha na mwelekeo na muonekano wetu. Upande mmoja kuna kujaribu kuikomboa jamii, lakini upande mwingine kujaribu kujikomboa sisi wenyewe binafsi. Vipi kauli yako kuhusu la kujikomboa sisi wenyewe binafsi, mimi na wewe na wenzetu, katika fikra ambazo tunazo? Twaweza kweli au ni bobo tu ambao tunalipia gumzo alafu mambo yanakwenda yanamalizika? Neno la mwisho kwako hapo.
Nashukuru. Kwanza kujikomboa kunaanza huko kwenye hiyo gumzo, kwa sababu tukisemezana ndio tutagundua. Mpaka kwanza ugundue kwamba mna tatizo, ndio ulitafutie dawa, ulitafutie suluhisho. Kwa hivyo hizi gumzo ambazo zinaendelea kuhusu kujikomboa kwa Mwafrika si gumzo tu na hazitaishia hapo. Hicho ndicho chanzo cha ukombozi. Ukombozi utafanikiwa pale ambapo tutaacha kujichukia sisi wenyewe, kuchukia yaliyo yetu. Kwanza tuyaelewe kwa nini yako hivi. Baada ya hilo, hatufai kujitenga na ulimwengu kwa jumla. Tunafaa tukiwa mezani tunazungumzia kuhusu kwa mfano fasihi ya dunia, utafiti ambao nauendeleza katika somo yangu ya PhD. Kwa mfano, tunaposoma fasihi ya dunia, nimekataa kabisa kuiondoa fasihi ya Mwafrika katika uwanja huo wa fasihi ya dunia, kwa sababu imekuwa ikisomeshwa kile ambacho ni fasihi ya dunia, hamna fasihi ya Mwafrika. Kwa hivyo nimejikakamua Kuonyesha kwamba hii ndio fasihi ya Mwafrika. Kwa hivyo kwanza tujikubali, alafu na tujiongezee mengine ambayo yanapatikana ulimwenguni. Hivyo ndivyo tutaweza mimi na wewe kujikomboa. Kwanza kwa kukubali tatizo lipo na kulitafutia suluhisho mwanzo kwa kujiamini.